Asanteni sana. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa wakati huu ni watambue wageni wote ambao walipata mwaliko wa Spika na wamepata fursa ya kuja kuungana nasi, na tunawashukuru sana kwa kuja siku ya leo ya kihistoria kabisa ambayo rais wetu anakuja kuhitimisha shughuli za Bunge la 12. Asanteni sana kwa kuja wageni wetu wote. Mheshimiwa Rais, uniruhusu sasa niwatambulishe baadhi ya wageni hawa ambao leo tuko nao hapa ndani. Kwanza kabisa nimtambue Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi ambaye amekuja kuungana nasi. Waheshimiwa wabunge, sasa inabidi niwe nimemaliza kumtaja mgeni ndio tushangilie, kwa sababu vinginevyo jina moja litashangiliwa mara mbili tatu hivi. Kwa hiyo nimlete kwako Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ni Rais wa Zanzibar lakini pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Karibu sana. Asanteni sana. Yupo pia Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ambaye ni makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar. Karibu sana. Mheshimiwa Rais, yupo pia Mheshimiwa George Mcheche Masaju ambaye ni Jaji Mkuu wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, pia tumeungana na Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid ambaye ni Spika wa Baraza la Wawakilishi. Yupo pia Mheshimiwa Joseph Ntakirutimana ambaye ni Spika wa Bunge la Afrika Mashariki. Mheshimiwa Rais, hawa ni wageni ambao wameruhusiwa kuingia katika ukumbi huu wa Bunge. Sasa niwalete kwako wageni waliokaa majukwaa yetu ya wageni na tutawatangaza wageni waliokaa jukwaa la Spika. Kwanza tutaanza na Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa awamu ya 4 wa Tanzania. Asanteni sana. Yupo pia Mheshimiwa Frederick Tluway Sumaye ambaye ni Waziri Mkuu mstaafu. Asanteni sana. Yupo Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda ambaye ni Waziri Mkuu mstaafu na mzee wa Dodoma. Yupo pia Mheshimiwa Anne Semamba Makinda ambaye ni Spika wa Bunge mstaafu. Mheshimiwa Spika, yupo pia Mheshimiwa Stephen Masatu Wasira ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Asanteni sana. Yupo pia Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi ambaye ni Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi ni Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, lakini Bunge linamtambua pia kwamba ni mgombea mwenza wako kupitia Chama cha Mapinduzi wa makamu wa Rais. Asanteni sana. Yupo pia ndugu John Mongella, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara na makamu mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa. Asanteni sana. Yupo pia ndugu Mohamed Said Mohamed ambaye ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Yupo pia ndugu Rabia Abdalla Hamid ambaye ni katibu wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, mambo ya siasa na uhusiano wa kimataifa. Asanteni sana. Yupo pia CPA Amos Gabriel Makalla ambaye ni katibu wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, Itikadi na Uenezi. Yupo pia ndugu Mary Pius Chatanda ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi. Asante sana. Asante sana. Yupo pia ndugu Adam Kimbisa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma. Asante sana. Yupo Mheshimiwa Rosemary Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma. Karibu sana. Yupo pia Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Mpogole Kusiluka, katibu mkuu kiongozi. Karibu sana. Yupo pia Mheshimiwa Mhandisi Zena Ahmed Said ambaye ni katibu mkuu kiongozi na katibu wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar. Karibuni sana. Yupo Luteni Jenerali Salum Haji Othman, mnadhimu mkuu wa majeshi akimwakilisha mkuu wa majeshi ya ulinzi John John Mkunda. Karibu sana. Yupo pia Inspekta Jenerali Camillus Wambura ambaye ni mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania. Asanteni sana. Yupo pia ndugu Suleiman Abubakar Mombo ambaye ni mkurugenzi mkuu Idara ya Usalama wa Taifa. Karibuni sana. Asanteni sana. Yupo pia ndugu Jeremia Yoram Katungu ambaye ni kamishna jenerali Jeshi la Magereza.
Asante sana. Yupo pia ndugu John William Masunga ambaye ni Kamishna Jenerali Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Yupo pia Dr. Anna Peter Makakala, Kamishna Jenerali wa Uhamiaji. Asanteni sana. Yupo pia ndugu Crispin Francis Chalamila ambaye ni mkurugenzi mkuu Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU.
Watu wameshapokea gratuity.
Aya, asanteni sana waheshimiwa wabunge. Asanteni sana. Sasa Waheshimiwa wabunge, Bwana Chalamila, makofi hayo yanaashiria jambo lingine kabisa. Asanteni sana. Yupo, asanteni sana waheshimiwa. Asanteni sana. Na wabunge wengine wanasema hawakufahamu, lakini watakufahamu muda sio mrefu. Asante sana. Yupo ndugu Aretas James Lyimo ambaye ni Kamishna Jenerali Mamlaka ya Dawa za Kulevya. Karibu sana. Yupo pia ndugu James Kaji ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Karibu sana. Yupo pia Dr. Jim Yonazi ambaye ni katibu mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge. Yupo pia ndugu Kaspar Mmuya, katibu tawala mkoa wa Dodoma. Yupo pia Mheshimiwa Judge Francis Mutungi, msajili wa vyama vya siasa. Karibu sana. Yupo pia Balozi Yusuf Mndolwa ambaye ni mkuu wa itifaki, Chief of Protocol. Mheshimiwa wabunge, yupo pia Dr. Thomas Kashililah, katibu wa bunge mstaafu. Asanteni sana. Yupo pia ndugu Steven Kagaigai ambaye ni katibu wa bunge mstaafu. Asante sana. Yupo pia Shehe Abubakar Zuberi Ali, Shehe mkuu na Mufti wa Tanzania. Karibu sana. Yupo pia Dr. Dickson Chilongani, makamu askofu mkuu Kanisa la Anglikana Tanzania na askofu wa DCT. Karibu sana. Yupo mchungaji Dr. Magnus Mhiche ambaye ni makamu askofu mkuu makanisa ya Pentekoste TAG. Karibu sana. Yupo Askofu Nelson Kisare ambaye ni askofu mkuu kanisa la Mennonite na mwenyekiti wa kamati ya uongozi, kamati ya viongozi wa dini. Karibu sana. Yupo pia Musa Richard Mwacha ambaye ni kiongozi wa kanisa la Fresh Spring Fellowship Church Tanzania. Karibu sana. Yupo pia Mheshimiwa Harun Pir Mohamed, mbunge mstaafu wa Mbarali.
Asanteni sana. Yupo pia Dr. Tewodros Bekele Endialalu ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Susan Buffett Fund. Karibu sana. Waheshimiwa wabunge, tunao viongozi mbalimbali ambao pia wako nasi siku ya leo na mniruhusu niwatambue kwa makundi. Tunataka sasa kuwatambua makatibu wakuu walio pamoja nasi, wote wasimame kwa pamoja. Karibuni sana. Karibuni sana. Lakini pia wapo mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa na washirika wa maendeleo. Wote wasimame kwa pamoja. Karibuni sana. Karibuni sana. Lakini wapo pia wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki wakiongozwa na mwenyekiti wao Mheshimiwa Angela Kizigha. Karibuni sana. Karibuni sana. Wapo wakuu wa idara na makatibu wakuu wa taifa wa jumuiya za Chama cha Mapinduzi. Wote wasimame kwa pamoja. Karibuni sana. Wapo pia wakuu wa wilaya za mkoa wa Dodoma. Karibuni sana. Wapo wakuu wa mashirika ya umma na binafsi, taasisi za fedha na taasisi za elimu. Karibuni sana. Wapo pia wakuu wa taasisi za vyombo vya habari. Karibuni sana. Wapo wawakilishi wa vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu. Karibuni sana. Tunao pia wawakilishi wa asasi za kiraia na sekta binafsi. Karibuni sana. Mheshimiwa Rais, baada ya kuwatangaza wageni hawa, unayo picha sasa ya watu watakaokuwa wakikusikiliza hapa, lakini taifa zima leo linasubiri kumsikiliza Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, sasa nitumie fursa hii kukukaribisha ili uje utoe hotuba yako ya kulifunga Bunge la 12. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, karibu.